Baada ya hapa ni muhimu kwa Muislamu kadhalika kutambua makhraj, namna ya kutoka katika fitan kama hizi. Tukishajua kwamba kuna fitan sampuli hii mbalimbali ambazo zinamkumba Muislamu, ambazo zinaingia katika maisha ya Muislamu kwa namna na njia mbalimbali, namna ya kutoka amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla yake amebainisha Allah jalla wa ala katika Qur'ani tukufu. Moja wapo njia hizo ni kuwa na iman na kusimama na al-a'mal as-salihat, amalu salih. Ndio haya yanayomkinga Muislamu na fitan. Iman inamkinga Muislamu na fitna. Imani ya ukweli, matendo mazuri ndio yanamkinga Muislamu na fitna. Kadhalika miongoni mwa yale yanayomtoa Muislamu katika fitna ni kushikamana na Qur'an, kusimama na Qur'an, kuisoma Qur'an, kuangalia yale yaliyomo ndani ya Qur'an, kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyobainisha Allah mtukufu katika Qur'ani tukufu. Kadhalika miongoni mwa mambo yanayomtoa Muislamu katika fitna, hasa katika zama kama hizi, ni Muislamu saa zote aombe dua aliyokuwa akiomba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kujikinga na fitna. Alikuwa saa zote akiomba Mtume wetu al-Ma'sum salawatu rabbi wa salamu alayhi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah tayari kashamlinda na kuingia katika fitna. Allah amemuokoa na kuingia katika fitna. Huwa al-ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Seuze itakuwa hali ya aliyoko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa dua zake Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa saa zote akiomba kusimama imara na kudhibiti katika dini ya Allah azza wa jalla, akimwambia Mola wake, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ewe Mola, ewe Mola wangu mlezi ya Allah, ewe mwenye kubadilisha mioyo ya watu katika hali mbalimbali, maana huijui moyo wako sasa hivi uko katika hali gani, jioni ya leo itaingia katika hali gani, na kesho asubuhi moyo wako utaamkia ikiwa katika hali gani. Moyo uko katika mikono ya Allah subhanahu jalla wa ala, iko chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaipeleka vile anavyotaka yeye subhanahu. Ndio maana ikawa ni miongoni mwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume ambaye moyo wake tayari umethibitishwa katika imani, ambao moyo wake tayari umethibiti katika taa, moyo wake umethibiti katika thabat, vipi utakuwa moyo wa mwingine ambaye na Mtume alayhi salatu wasallam moyo wake uliothibitiwa katika taa na iman alikuwa akiomba dua hii, vipi itakuwa yule ambaye moyo wake haujadhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala?